Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kumchapa bakora mchawi au mwanga endapo atafika katika eneo lako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda katika somo letu, tunatakiwa tuandae majani ya mbaazi ya kutosha, alafu tuandae na majani ya mparachichi au avocado ya kutosha. Baada ya hapo, tutachukua mchanganyiko wa majani aina mbili hizo, tutaweka kwenye kinu. Alafu tutachukua na chumvi kiasi ya kiganja hadi kikombe kimoja, tutaweka katika majani hayo yaliyopo kwenye kinu. Ni vizuri chumvi yako iwe kikombe kimoja. Tutaweka kwenye majani hayo ya mbaazi pamoja na majani ya mparachichi. Tutaanza kutwanga kwa pamoja. Baada ya kutwanga kwa pamoja, tutatwanga vizuri yalainike, yaingiliane vizuri majani aina mbili pamoja na hiyo chumvi ya mawe. Baada ya hapo, tutachukua kitambaa cheusi. Tutaweka hiyo dawa yenye mchanganyiko wa majani ya mbaazi, majani ya mparachichi pamoja na chumvi ya mawe. Tutaweka katika kitambaa cheusi, tutafunga. Baada ya kufunga, tutaenda kuweka sehemu, iwe ni ndani ya nyumba au ndani ya chumba, kwa manuizi ya kwamba akifika mwanga au mchawi yoyote yule aweze kuchapwa na bakora na mtu asiyemuona na asiyemjua, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kinga ni kiboko. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.